Uchaguzi wa KIFA uligubikwa na songo mbingo nyingi, kwani kabla ya kufanyika ulishaahirishwa zaidi ya mara tatu, lakini hatimaye ukafanyika na washindi kupatikana. Lakini TFF imeyafuta matokeo ya uchaguzi huo.
Kwa hiyo sisi tunasema kwa sababu taratibu hizi hazikufuatwa, mojawapo ni kwamba sikubaliani na kubatilisha nani uchaguzi. Uchaguzi unabatilishwa kwenye kusikiliza rufaa. Sasa TFF imepewa rufaa, eh? TFF imeletewa rufaa? Hakuna rufaa, wametumia kopi. Sisi nasema wananchi walione hilo. Ni kweli mtu unaweza ukatumia kopi kufanya maamuzi makubwa kama hayo? Aya, zaidi ya hapo, sisi hatukuwepo, wamekaa wagombea upande wa mwenzangu, wamekwenda wote, wamekwenda kule, wameweka kikao, wametoa maamuzi haya. Ndio utaratibu.
Lupiana anasema amegundua dhamira ya TFF kufuta uchaguzi huo.
Tutaingia kufanya uchaguzi wala hatususi. Maana inaweza kuwa kwamba kuna wazo watu wanafikiria kwa kufanya hivi tutasusa. Hatususi, kwa sababu tuna uhakika kwamba sisi tukiingia kwenye boksi tunashinda tu.
Wadau wa soka nao wakapaza sauti.
Mwakalebela alikuwa na yeye taratibu za mpira. Huu ujinga ujinga ulikuwa haupo pamoja na Tenga. Tenga alikuwa anafuata sheria, Mwakalebela anafuata sheria. Sasa kama wanashindwa kufuata sheria, haki ya Mungu Tanzania kuja kupata mpira wa uhakika nawaambieni ni hakuna.
Kwa sababu Kinondoni na vilabu vingi na watu wengi wa mpira, maamuzi alishayatoa, lakini hata kama kungekuwepo na haki ya mtu, basi ingejaribu kufata mtiririko.
Thomas Mazanda aliyekuwa mgombea uwenyekiti wa kamati ya uchaguzi huo alikata rufaa katika chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam kupinga matokeo hayo, lakini kabla rufaa hiyo haijasikilizwa, TFF ikatoa maamuzi ya kufuta matokeo. TFF kupitia kwa mwenyekiti wake wa kamati ya uchaguzi wakili Revocatus Kuuli inasema wana haki ya kuingilia uchaguzi huo kwani DRFA imeonyesha udhaifu wa kusikiliza rufaa nyingi zilizopo mezani kwao. Wakati TFF ikiwaona DRFA ni wazembe wa kusikiliza rufaa iliyokaa wiki moja tu, wanasahau kuwa wao walikaa mwezi mmoja na rufaa ya wakili Dr. Damas Ndumbaro. Pia TFF inasahau kuwa mpaka sasa hawajajibu rufaa ya klabu ya Simba kuhusu mchezaji Ramadhani Singano Messi, rufaa iliyokaa kwa zaidi ya miezi 5. Ama kwa hakika nyani haoni. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.